Natuleta hapa leo. Batu balifanya tangia miaka maisha batu banaifanya coop, na ile coop ndio natuma service zote za leta kwa mustari ziko chini. Concrètement, corruption, gestion crapuleuse de la chose publique, irresponsabilité. Ba dirigeants ba mingi betuko nabo hapa na bebiko Kinshasa na bengi ba mwingi ni ba mwizi, ba irresponsable. Na njo maana bandugu bapenzi, batu bitu yote inakuwa ni coop tu. Asa ile coop njo inatuma bato ziko bateau yenye iko na capacité ya 100 personnes banaitia mo 500 personnes. Ile coop njo natuma tulisikia mahypothèses ya mingi kama probablement kulikuwa batu baliingiza ingiza batu usaki zinafanyikaka mara mingi, habamwandika hata ku manifeste, banamuingiza kama même juu alipana quelque chose quelque part. Ile coop ndio natuma probablement minerai ya cassitérite na coltan ilikuwa ndani ya ile bateau probablement. Ile coop ndio natuma batu, ile culture ya coop ndio natuma batu aussi si ba Congolais, si ba raia pali ya kuvala gilet de sauvetage. Bandugu bapenzi, moto anaingia mu bateau Anaona muko deja 500 personnes, capacité ya batu iko ya 100 personnes, mais mutu anaingia quand même. Na shi tuko ba responsable quelque part ya hili. Parce que tungekuwa tunavala gilet, tungekuwa batu bakufa baloko. Njo makope zile effectivement. Mkubwa wa nchi mu avril 2019, mkubwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alifikaka hapa na alikamataka engagement mbili za kabambi. Isa batu balizamaka hapa Mukwija, si mnakumbuka? Engagement ya kwanza alipanaka kwanza magilets 1000 bongo, zile gilets hakuna mwana yako zilipitaka. Ya pili alipanaka bateau ine, ile bateau ine hazikucouvrir hata hii maport hapa, c'est-à-dire ya Minova, c'est-à-dire Minova Centre, Kinyezire, Nyamukubi na Kasunyu, lakini bakaziorienter mu ville Bukavu. Na kope litumele ma bateau yote ine, leo ni moya tu ndio iko natumika. Lare ilienda wapi? Hakuna mwanayua.
Nataka Felix Tshisekedi aje hapa.
Unajua ndugu mpasha habari, ya kwamba ndani ya dunia nzima wakaaji wanapokufa, president anakuja kuangalia wanakufa sababu gani, kusudi akamate suluhisho watu wasikufe. Unaona Joe Biden Marekani alisema kwamba hatafika Angola, hatafika Almanya kwa sababu ameona watu wamekufa Marekani. Sasa President Felix naomba naye afike hapa, afanye kama vile rais wengine, kwa sababu yeye ndiye ambaye anapashwa kulinda wakaaji wa kwanza. Nasema kwamba tunakasirani sana, watu wanakufa kila siku, lakini rais wetu anabaki Kinshasa, anaenda naye na masafari, lakini tunasema kwamba inaomba aache safari akuje hapa mjini Goma.
Mpasha habari, kama kwa leo tuko hapa tunakia kuzika wa ndugu ambao waliweza kuzama ndani ya Lac Kivu, na kama tuko na hii message kusema waweze kufungua mabarabara, kwa sababu ingelikuwa barabara ziko wazi kama wandugu yetu, wa mama yetu, wa baba yetu hawakuzama ndani ya laki, lakini washashindwa kufukuza M23 ili barabara Goma Minova ikuwe wazi, barabara Goma Butembo nayo ikuwe wazi.
Baba, tunakusihi uwe salama kwa viongozi vyetu, wape akili na ufahamu unaofaa ili waongoze nchi kwa utaratibu ukupendezao. Sema nasi kwa neno lako, bariki huu mkutano ili salama ikae kwa jamaa, ikae kwa jimbo letu, ikae kwa Sud Kivu, ikae kwa Ituri, na wewe peke ufanye nalo kupendeza, ili salama itawale muji wetu na jamaa zetu sasa na hata milele.
Na kwa hiyo tunawaambia kwamba waweze kufungula na barabara Goma Butembo hadi Beni, kwa sababu M23 itaua na batu hapa mwa hii barabara.
Iwe hivi kwa heshima yako Kristo Bwana.
Hatupendi tena kuzika watu wengine, inaomba wafungue hizo barabara.
Amena.
Nawaza bwana mpasha habari, tumesha kusema mengi kwa sababu ya usafirishaji juu ya mto, juu ya ziwa Kivu. Tunaangalia huko kulikuwa kila mtu alikuwa akifanya ambalo anataka. Nawaza hii jambo ambalo limetupata ni kuomba wakubwa viongozi, kila mtu kwa ngazi lake aweze kufanya kazi yake sawa sawa,
Naona gavana wa Kivu Kusini anashota vidole viongozi kwamba kuna ukorofi.
naye ni kiongozi. Nawaza sisi hatuseme tuweze kusheta viongozi mkono vidole huyu au ule mwingine. Tunajua kamba kwa sasa tunakuwa ndani ya uongozi ambao inaomba aweze kuboreshwa. Ndio maana tuko tunaomba viongozi wote, kila mtu kwenye naongoza aweze kuongoza vizuri. Kila mtu akiongoza vizuri, nawaza hiyo itaweza kukua kama vile mchango kwa bien-etre ya population. Japokuwa kama kila mtu kwenye tabaki hawezi kufanya manyanga, ni kusema sisi kama vile raia tutaendelea kuwa tu wahanga wa hiyo uongozi mbaya.
Sasa kipi kitafanyika? Kwa sababu mili imebaki ndani ya meli, hakuna tena imani ya kupatikana.
Ndio uchungu tunao, na ndio maana tungali tunaendelea kuhimiza government wafanye yote iwezekanavyo ili tuangalie ya kwamba hiyo mili, ijapokuwa hali ambayo itatoka nayo, tafadhali iweze kutoka huko. Isipotoka itakuwa tu ni uchungu, itakuwa ni uchungu. Na ndio maana tuko tunaomba wakubwa viongozi waweze kabisa kuendelea kufuatia hiyo kesi. Hao wakubwa wote ambao wanahusika na usafirishaji ndani ya ziwa Kivu waweze kufuatiliwa na kila mmoja aweze kufanya kazi yake sawa sawa.